Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV, nikiwa na Mchome Mapovu kujadili mawili matatu katika michezo miwili mikubwa kwa upande wa Tanzania, upande wa Afrika na wafuatiliaji na wapenda soka kwa ujumla. Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly na Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. Usinione leo nimepiga miwani bwana, Clear Optics amesababisha. Wewe ndio utatupa komenti yako, miwani imenipendeza kwa namna gani ama haijanipendeza, lakini kwa bei nafuu kabisa anapatikana hapa mjengoni GSM Salamanda, floor ya chini kabisa, ground floor. Ukifika unakutana naye Mchovu, jina gumu sana hilo, Mchome Mapovu. Mambo vipi?
Bana, namshukuru Mungu tumeamka salama.
Tunahesabu masaa sasa,
Usiku wa deni umefika.
au kawi kukucha. Bwana, Al Ahly jana amekuja kitofauti zaidi, pengine tulizoea kuyaona mapipa, tumeona zaidi ya mapipa jana. Ukiachana na kwanza wachezaji tusigusie, tumeona kuna mapipa, vyakula, mafuta na wapishi juu.
Miswaki, dawa za meno, yani hadi mashuka wamekuja hadi na maji.
Kwani hivyo vitu vyote havipo hapa?
Hao hapo wako serious. Ina maana ndio maana mimi nasema kwamba ukisikia Simba na wakati mgumu, anacheza na timu ambayo inaijua fitna. Ahly anajua fitna. Na haya mambo naonaga kwa Ahly akicheza na Simba. Sidhani kama akicheza na timu yoyote Afrika anaendaga hivi. Ina maana figisu za Simba Ahly anazijua. Kwa hiyo huyu jamaa bwana amejipanga kweli kweli kwenye huu mchezo. Amejipanga.
Bwana, lakini katika mchezo huu Mchome Mapovu tunaenda kumkosa striking force ya pale mbele, hatujamuona ambaye ameumia bega kwenye mchezo wa kimataifa wa timu yake ya taifa, na pia tunaenda kumkosa captain El Shanawi. El Shanawi ni jina ambalo limekuja sana hapa Tanzania katika miaka ya karibuni, michezo ya Al Ahly, lakini safari hii tunamkosa. Moja ya sababu ambayo inaweza kurahisisha kazi ya Simba.
Cha kwanza nitumie fursa hii kwanza kuwataka Watanzania kupunguza visingizio. Visingizio viwe vichache sana kwenye hii mechi. Al Ahly hata waingie 8 uwanjani. Kwa visi walivyojipanga, waseme sisi tunacheza 7 ndani, golikipa mmoja. Simba aingie full mkoba. Simba ana uwezo wa kumfunga Al Ahly.
Wewe
Serious. Wale jamaa wametuacha mbali sana. Unaona wachezaji wawili wanaosemwa hawapo, huyo Fuadi na El Shanawi.
hawapo.
Labda na ule Imam Mashuru, yule aliumia bega.
Imam Ashur.
Bado Al Ahly wakisema wana wachezaji 27, ni wachezaji 27. Yaani sio 27 alafu 12 ndo wanacheza, 27 wote wana uwezo wa kuanza first 11. Ile timu hatua ya robo finali ni kama CAF waliamua tu kutupunguza kwenye orodha. Na nadhani Al Ahly alipopangiwa Simba alifurahi vibaya mno.
Lakini inaonekana kwamba mashabiki wa Simba ndio wamefurahia zaidi ujio tena mara nyingine wa Al Ahly, kwa sababu wanaamini wanawafahamu sana na pengine ni nafasi ya kulipiza kisasi sasa, na Al Ahly anakuwa na ugumu sana kupata alama anapokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Unajua kwenye ndio maana mimi wananitoaga kwenye hizo orodha zao mashabiki, mimi simo. Unapomzungumzia Al Ahly unamzungumzia bingwa wa Afrika, mtetezi. Unazungumzia timu yenye mafanikio Afrika kuliko timu nyingine. Unazungumzia timu yenye kikosi cha thamani Afrika. Huizungumzii Namungo, huzungumzii labda wa KMC. Unamzungumzia Ahly ambaye kila kukicha anacheza makombe ya dunia ya vilabu. Wana uwekezaji kuliko Simba. Wana wachezaji wa thamani kuliko Simba. Wanaijua fitina kuliko Simba. Ni wazoefu. Hiyo nguvu ya kusema unaenda kumfunga unaitoa wapi? Sema hivi, mi kuna baadhi ya mashabiki naungana nao kwamba tutaenda kupambana. Kupitia kupambana tunaweza kuwafunga na kuwatoa. Lakini sio tunaenda kuwatoa, tunaenda kupambana. Kwa sababu gani? Simba hii ni ujiuji. Simba hii imechoka. Yaani Simba huwezi kumtegemea Fred Michael na Jobe aende akamtoa Al Ahly. Ni jambo ambalo mimi naona kwangu kama ni ndoto, tunaota tukiwa tunatembea.
Lakini Unaposema hivyo, Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye alikuwa kimataifa katika mechi hizi mbili Malawi, amecheza hapo na amefunga na amepewa hadi usinga wa ukapteni katika mechi hizo. Amerejea nafikiri jana ama juzi, siku tatu mbili anazo za maandalizi kuelekea katika mechi hiyo. Wengi wao wakiamini Chama akiamka katika piki yake Simba, matokeo yapo mikononi mwao.
Chama, Clatous Chota Chama ni mchezaji muhimu wa Simba, lakini sio mchezaji bora Afrika. Ushanielewa vizuri? Chama nje ya Simba hana uwezo wa kucheza. Yaani Chama nje ya Tanzania hii kiwango chake ni cha kawaida. Unajua watu wengi wanamzungumzia Chama kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy kwamba alionyesha kiwango kikubwa. Mimi nikachukua muda wangu kumfuatilia Jwaneng Galaxy. Yuko nafasi ya ngapi Afrika? Nimefika hadi nafasi ya 30. Jwaneng Galaxy sijamuona, nikachoka nikaachana naye. Ushanisoma. Ina maana Chama anaonekana kwenye timu mbovu.
Lakini amefanya hivyo pia ligi kuu, amecheza vizuri sana.
Ni kawaida ya Chama mkataba ukiwa unaenda mwishoni, lakini kwa kuwa anajitangaza na anataka wagombanishe viongozi na mashabiki, Chama atakiwasha, lakini sio kwa Al Ahly. Mimi naweza kutumia TV ya Manara kutoa ahadi. Ikitokea sio kumtoa, kumtoa ni mbali huko.
Ahadi ahadi hiyo
Yaani Simba siwezi kuweka level ya kuwatoa. Ikitokea kesho natoa ahadi nikiwa na akili zangu timamu, sijalewa, situmii kilevi, mbele ya Manara TV na swaumu.
Mchome, ahadi hiyo mbele ya Manara TV. Umefunga hujafunga? Na saumu yako
Ikitokea Simba kamfunga Al Ahly, kumtoa ni mbali, kumfunga hapa kwa Mkapa akaondoka na ushindi mbele ya Al Ahly, mashabiki wa Simba waje na trei tatu za mayai vinza wanivunjie mdomoni.
ha?
Trei tatu. Wakishindwa kunilisha zote, trei moja wao wananibonda nayo kichwani ya mayai viza.
Na nywele sasa hivi hutaki.
Nywele sitaki, nishatoa ahadi wakaninyoa. Sasa hivi nakuja na ahadi nyingine. Mashabiki wa Simba, mayai viza wanivunjie mdomoni trei tatu.
Kipi hasa kinakupa jeuri kutoifanya
Timu mbovu, timu hamna. Nisikilize nikwambie mwanangu, sawa, wachezaji wale wamechoka, wanacheza kwa mihemko. Ahly ni timu ambayo ishatoka kwenye ukoloni, si watu wa colonialism, wamekuja kwenye reality.
colonialism?
Simba itoke kwenye uzamani ije kwenye usasa.
Lakini hiyo Simba unayozungumzia ni Simba ya Benchika.
Nisikilize, hivi unaambia, unataka kuniambia, sikiliza.
Simba amefunga safari kwenda kukaa Zanzibar kuweka kambi kufanya maandalizi ya mechi hii. Benchika amekutana na Al Ahly, mchezo wa mwisho ni kutafuta bingwa kati ya Confederation na klabu bingwa, akiwa na USM Alger akishinda goli 1-0. Imani haikupi chochote Mchome.
Tuangalie thamani ya kikosi cha USM Alger, tuangalie thamani ya kikosi cha Simba, tuangalie aina ya wachezaji wa USM Alger, angalia na wachezaji wa Simba.
Ni parefu sana.
Tuache ushabiki, twende kwenye reality. Ukweli uko wapi? Tunasajili wachezaji wamechoka. Mo anasema ametoa bilioni 3 za usajili msimu huu dirisha dogo. Niambie mchezaji alisajiliwa pale ikafika hata milioni 300 ni nani?
Kuna Pao Marjobe mtaani,
Ametoka mtaani. Kavunjiwa mkataba timu gani pa Omar Jobe?
Fredi.
Fred funga funga na kivipi? Hivi.
Mchome.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Kuna vitu ambavyo viongozi wangu wamefeli. Tukubali tumefeli. Na tukubali kubadilika, tusajili wachezaji wanaojielewa na wanaotambua thamani ya kile ambacho wanachokifanya uwanjani. Wachezaji tunawasajili jamani, tunawatoa sehemu kwanza ligi zao dhaifu. Timu alotoka Fred funga funga, tafuta hata nafasi 100 Afrika uioni. Huwezi kutumia timu kama hiyo je, eti mchezaji kama huyo aje amfunge bingwa wa Afrika. Tuache kudanganyana, twendeni kwenye reality. Simba tunasajili wachezaji ambao hawana kiwango. Mpira ushatoka kwenye miujiza sasa hivi. Ule mpira wa Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ushatoka. Watu wanaweka hela. Watu wanaweka hela mezani. Huwezi kuniambia nani kikosi cha bilioni 90 na kije kishindane eti kitolewe na kikosi cha bilioni 2, bilioni 3. Wategemea miujiza kwenye mpira. Weka hela. Tuna bilionea Afrika namba nani, Afrika Mashariki namba 1, mwenye timu yake Mo Dewji. Weka hela. So nataka ukamtoa Al Ahly, haijakatazwa. Kumtoa Al Ahly inawezekana. 2016 Mamelodi amemtoa. Ana kikosi cha thamani ya shilingi ngapi? Unaambia si bilioni 80. Sasa una bilioni 3, bilioni 4 ukamtoa bilioni 90. Miujiza kwenye mpira mimi sijawahi kuamini.
Imani yako haikupi kwamba alama tatu zinapatikana kesho na magoli ya kutosha.
Yaani so imani, hata uhalisia haupo hivyo. Kwanza hii mechi imepoa.
Yaani hii mechi ni aina ya mechi ambayo unaenda uwanjani unajua kabisa aina ya matokeo ni yapi. Haina hata mvuto. Mimi sikufichi. Kinachoinyima hii mechi mvuto sio kwamba wamezoeana, ni aina ya matokeo yanayopatikana, watu wanayajua. Utazungumza nini? It's okay, tunasema tumekutana mara 8, mara 3 tumemfunga, mara 3 ametufunga, tumesuruhu 2, si ndio? Lakini wewe umemfunga ngapi na yeye kakufunga ngapi? Hapo ndio tofauti unakuja kuonekana.
Na kwa nini mechi ya Yanga na Mamelodi inazungumzwa sana?
Ni aina ya timu kwanza ni mpya, alafu ni timu zenye uwekezaji. Yanga kawekeza, Mamelodi kawekeza. Ingawa uwekezaji wa Yanga huwezi kufananisha na Mamelodi, lakini Yanga kaweka hela. Sikufichi Pablo, kama kuna historia ambayo inategemewa kuandikwa na iandaliwe mitaala mipya darasani, ni historia ya Simba kumtoa Al Ahly robo finali.
Na wao wanaamini inawezekana.
Yaani hiyo itawekwa kwenye makumbusho ya taifa. Mzungu atatoka Ulaya akija kutalii Bongo pale makumbusho ya taifa akutane na hiyo history kwamba Simba aliwahi kumtoa Al Ahly hatua ya robo finali. Darasani katika somo la historia itaingizwa hiyo topic na watu wataifanyia hadi mtihani. Bro, sio rahisi. Yule ni Ahly, mabilionea wa Afrika. Unamfunga kwa kigezo gani? Yule jamaa akiwa kwako kama kwake, akiwa kwake ndo kwake zaidi. Hata Mamelodi kipindi anamtoa hakumtolea Mamelodi nyumbani kwake, alienda kumnyongea kule kule kwanza, akamkanda za kutosha, goli 5, akarudi Mamelodi home akamfunga moja, shughuli imeisha. Lakini ati wewe Ahly ukamfunge kwako? Ah, subutu. Ahly anakuja kesho, sio suluhu. Anaondoka na pointi 3 na magoli ya kutosha. Interview muitunze.
Mtazamaji wa Manara TV, hayo ni machache kutoka kwa Mchome, mchezo wa Simba Sports Club na Al Ahly, mchezo unaotarajiwa kuchezwa kesho majira ya saa 3 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Moja kwa moja tuelekee katika mchezo wa Young Africans.
Oh. Aya, aya, aya.
Mchome huyo, Mchome, furaha fulani hivi. Burudani gani hasa ambayo huwa inakusisimua unapoisikia Young Africans?
Unajua Yanga, historia ya Yanga na historia ya maisha yangu vinaendana. Yaani ni mtu aliyetoka kwenye kukatishwa tamaa afu akaja kuwa shujaa.
Kwa hiyo wewe ni shujaa sasa.
Mimi shujaa mpya.
Nani alikukatisha tamaa?
Oya, message nikikufungulia hapa Pablo utachoka. Watu wengi waliniambia ni wewe. Yaani wewe utoboe hata mwezi. Unatafuta umaarufu, unatafuta kiki zile. Kwa kuna watu waliniambia mwanangu, kaza, ipo siku Tanzania itakuelewa.
Sasa wanakuelewa.
Na kila nakopita Mchome. Wewe msema ukweli.
Bwana, muda simu ziite. Halo. Bwana, nini hasa Young Africans wamekiangalia katika mchezo huu kumchagua Mudathir kama man of the game na kumpa siku maalum kabisa, wakimaanisha simu zipigwe, simu ziitike. Mamelodi Sundowns, 1.25 ya kikosi cha South Africa, timu ya taifa kinaundwa na Sundowns. Bafana Bafana, the Yellows kutoka Brazilian Boys wanakuja kucheza na Young Africans, kikosi na timu ya kwanza kumfunga Mwarabu chuma 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ukiuliza Mamelodi utaambiwa kuna Kekana, kuna Zwane, kuna Mvala, Si kuna Mokoena, kuna Williams, kuna Shalulile.
Kuna Rollins huko. Hamuogopi?
Hele hele. Hilo swala ya muogope ulize wananchi.
Hawaogopi?
Hawaogopi. Iko hivi, nisikize nikwambieje. Mimi napoizungumzia Yanga naizungumzia timu yenye maajabu Afrika. Unajua, in case of success, mafanikio. Mafanikio ni kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Kwenda nyingine.
Hayo ndo mafanikio. Mfano, ukicheza makundi msimu huu, msimu ujao ukienda robo finali ume success. Hayo ni mafanikio kwa sababu umetoka hatua moja umeenda nyingine. Msimu unaofuata ukienda tena robo finali ukatoka umefeli. Ume maintain pale. Msimu unaofuata ukishia robo finali ume maintain, umefeli malengo. Ushanielewa? Kwa hiyo unapozungumzia Yanga ni timu yenye mafanikio. Yanga ana msimu mmoja na nusu kwenye haya mashindano. Yaani msimu wa mwaka jana shirikisho, nusu msimu huu. Lakini yuko nyuma ya Simba kwa pointi 7. Yanga na pointi 31, Simba na pointi 39, 9, pointi 8, si ndio? Ina maana ni nini? Simba tume maintain, target zetu tunafeli. Yanga target ya msimu huu ilikuwa makundi, katoboa kaingia robo na ana deserve kwenda kucheza finali. Kikosi anacho.
Lakini moja ya kauli ambazo zimetrend na kushika sana watu ni kauli ya rais. Yeye anaamini fainali ni Mamelodi na Al Ahly?
Rais ni mtu wa mpira. Yule rais ni mtu wa mitego. Unajua ukimsikiliza engineer kuongea naye inabidi unatumia akili kubwa sana kumuelewa. Rais anaweza akakupa max pap. Je, sifa nilizokupa una uwezo wa kuzihendo? Mimi sikufichi, Mamelodi ni timu bora Afrika. Tuache ushabiki, tuache unafiki. Na nadhani Yanga anavyo maandalizi anayofanya kucheza na Mamelodi sio maandalizi aliyofanya kucheza na Simba. Haya ni maandalizi makubwa zaidi. Ushanisoma? Mamelodi anavuta hewa ya oxygen anayovuta Yanga, ana miguu miwili wachezaji wake wale. Alafu moja, mbili, Yanga ana wachezaji wenye uwezo wa kuamua mechi. Yanga anataka mpira wa kupishana na Mamelodi ndio mpira anaenjoy kucheza. Kwa hiyo mimi sikufichi, kwa maandalizi aliyofanya Yanga, kwa hamasa, nje ya uwanja ashamaliza goli hizi. Nje ya uwanja Yanga kashashinda goli 3. Kilichobaki ni kwenye pichi, na Mamelodi hana wachezaji wenye uwezo wa kumzuia Aziz Ki asifunge, wenye quality ya kumzuia Pacome asifunge.
Lakini inaelezwa kwamba Pacome bado haijafahamika kama ameshapona, na tunamzungumzia Pacome ambaye amewasili Tanzania Dar es Salaam siku ya jana. Kwa hiyo ana leo na kesho tu kufanya mazoezi kuelekea katika mchezo huu. Anaenda kukutana pale na Mokoena pale kati. Anaenda kukutana na mabeki magiant kutoka Mamelodi Sundowns.
Mamelodi ana mabeki wazuri, lakini kila beki anakuaga ni mzuri kabla hajakutana na Yanga. Kila beki anakuaga ni mzuri kabla hajakutana na Yanga. Chemaloni kabla hajakutana na Yanga alikuwa ni bonge la beki. Inonga kabla hajakutana na Yanga alikuwa ni bonge la beki.
Mchome. Inonga sio beki bora.
Beki bora unachomolewa
Mtu anaanza first 11 ya timu ya taifa.
Inonga wa timu ya taifa, so huyu wa Simba anayemzungumzia, userious unapungua.
Utofauti wake uko hapa.
Akiwa kule anajiona yeye ni underdog, akija Simba anajiona yeye ni star. Kwa hiyo Inonga wa timu ya taifa na Inonga huyu ni tofauti. Kwa hiyo mabeki wa Simba baada ya kukutana na Yanga waliprove kwamba wao ni ujiuji. Hata hao mabeki wa Mamelodi tunawaona leo ni bora, wana rekodi nzuri before kukutana na Yanga. Belouizdad alipigwa na akatolewa, sio kupigwa, akatolewa na akachezewa magoli ya kutosha na mpira mwingi. Mamelodi yeye ni nani? Mimi naamini kabisa uwekezaji aliofanya GSM na engineer, wale watu wawili, una uwezo wa kumtoa nani Mamelodi.
Hiki kitendo kinachofanywa na mashabiki kutoka Tanzania kusupport club za nje, maana Mamelodi wanafurahishwa sana wanavyoona akaunti zao zinakuwa impressions, comments zikiwakaribisha kwa bashasha kuutamani sana mchezo. Sababu mojawapo ni nini?
Cha kwanza ni njia tunayoitumia mashabiki wa Simba kuupoza mioyo.
Hao ni mashabiki wa Simba.
Sasa ngoja nikwambie, njia pekee tunayoitumia mashabiki wa Simba kuipoza mioyo yetu ni kumfollow Mamelodi, kumpa likes na comment za kutosha na sapoti kubwa. Tanzania Mamelodi ataipata kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu ndio kitu pekee kitakachotupa sisi furaha. Yaani kinachotupa sisi furaha mashabiki wa Simba sio timu yetu, ni kumuona Yanga akifanya vibaya. Lakini niwaambie tu kitu kimoja, Yanga akimfunga Mamelodi, sisi kwetu tuna advantage, kwa sababu Yanga atakuwa na mashindano mengi, tutapata hata nafasi ya kucompete naye kwenye ligi. Lakini Yanga akifungwa akatolewa, akabaki anaitolea ligi, ndo bye bye kikombe. Kwa hiyo mimi kama mtu wa mpira namwombea Yanga ashinde, awe ana mechi nyingi za kimataifa, ligi ikiendelea awe ana nguvu ndogo sana kwenye ligi, tupate hata nafasi ya sare na kumfunga, tuendelee kugombania ubingwa.
Sasa hapo Mchome ni kama unazungumzia Simba ni kwenye ligi, yaani wewe unamwombea Yanga aendelee na mashindano kwamba afike nusu finali, alafu Simba atoke.
Turudi kwenye ligi tupeleke pressure. So namwombea Simba atoke. Simba kashatoka. Bwana, huwezi kumtoa Al Ahly, tuache ushabiki.
Lakini wanaamini ndo nafasi yao.
Bado kama misimu mitatu ijayo.
Na hapo
Yaani Simba ya kuingia nusu finali, tufanye maandalizi ya misimu mitatu ijayo.
kwa kikosi hiki unachokiona hiyo misimu mitatu ijayo anabaki nani?
Pale. Kila kikosi akivunje, Mohamed Hussein atabaki kwa sababu yule jamaa anajilinda sana, anajitunza. Wengine wote wamechoka.
Kibu Dennis.
Kibu kwanza kaifunga Yanga, ameifunga timu gani tena? Sasa kuja ifunga Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo mimi niwaambie kabisa mashabiki, Kama ni dua tunaomba, tuwaombee Yanga waendelee na mashindano. Mimi nakuaga na mtazamo tofauti sana. Ukimwombea Yanga akiendelea na mashindano ya kimataifa, Yanga lazima kuna sehemu moja atalegeza. Na sehemu atakayolegeza ni kwenye ligi. Tutapata nafasi ya sare au kumfunga. Lakini tukiendelea na hizi dua zetu mbaya, Yanga mbaya, Mamelodi kamvimbia, amna amna penalti kamtoa. Yanga katoka karudi kwenye ligi. Maana hii ndio njia panda ya kumrudisha kule. Kikombe tumekiaga. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashauri wapenzi na wanaoitakia mema Simba, tuendelee kumwombea Yanga ashinde kwa Mamelodi, ina faida. Ukitaka nielewe, usiponielewa shauri zako.
Michezo yote inachezwa saa 3 usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mara ya kwanza kabisa. Kuna hali yoyote ambayo inaweza ikawafanya wachezaji wasiwe stable na maandalizi kuelekea katika michezo hii?
Cha kwanza naona ununuzi wa tiketi wa mashabiki wa Simba umekuwa unasuasua sana. Yaani ununuzi wa tiketi unasua sana. Na hizi takwimu mnazoziona kwenye wanazoposti sijui sold out, VIP A, B na C, hizi tiketi kuisha ni kawaida. Sijui platinum, VIP A, VIP B, yani kuisha hizi ni kawaida kwa sababu zile ni za mashabiki nguli. Huku sasa, huku kwenye mzunguko na hawa VIP A, B hawashangilii. Mimi ndo location inayokaa mimi. Hawashangilii. Wale ni washua, mabosi ndo wanakaa kule. Target huku mzunguko ambako Yanga aliko target ndo kuna washangiliaji. Na VIP na hizi tiketi zingine naona Simba na mwendo sio mzuri. Labda mimi kwa kuwa ni shabiki nitumie tu fursa hii kidogo kuwaomba wapenzi na mashabiki wa Simba wakakate tiketi za mzunguko. Otherwise tukiingia nusu uwanja pale Al Ahly, dakika 15 tu ashatuadhibu.
Hayo ni machache na mengi zaidi katika michezo hii miwili mikubwa upande wa Simba pamoja na Young Africans, ambapo kwa mara ya kwanza ametuletea Team Giants kwa mpigo. Al Ahly pamoja na Mamelodi watarindima, mmoja akianza siku ya Ijumaa na mwingine siku ya Jumamosi. Jina langu ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Manindimbo kutoka Manara TV. Hatuna la ziada. Kila la heri Tanzania, kila la heri Simba Sports Club, kila la heri Young Africans. Solidarity forever kwa timu zote mbili. Bye bye, mpaka wakati mwingine.